Duka langu kubwa kabisa Mikocheni la bidhaa, kila aina ya bidhaa lipo hapa, na bidhaa zetu sisi zenyewe quality za wapi hizi, nchi gani?
Yes. German.
German.
Yeah.
Sawa, hivi vitu quality.
Vitu quality, yes.
Duka letu linajulikana.
Tumezingatia quality zaidi, yani quality zaidi ndio tumezingatia yani.
Sawa sawa.
Yes.
Na bahati nzuri duka letu linaelekezeka, liko Mikocheni opposite na nini?
Kwa Mwalimu Nyerere.
Kwa Mwalimu Nyerere Sheli. Ukisogea kidogo tu utaona duka limemwaga vitu vingi, mabaskeli nje, yani vile vitu vyote mnavyovijua nyinyi vya majumbani, wapi vya kupikia, ni sisi tu Mikocheni nzima.
Yeah, shell kidogo tu pembeni. Yes. Yeah.
Na sisi hapa tuna delivery. Watu wengi mikoani wanalalamikaga, Doto, kuna duka moja liko Mikocheni tunakosa kupata huduma. Delivery inakuwaje? Delivery zipo sasa hivi. Kwa wale wa mikoani wanataka kuchukua vitu kwetu na wakaanze maisha yao, delivery tuoneni sisi. Tu follow kwenye akaunti yetu, duka gani?
Upscale Shop Mikocheni.
Upscale Shop Mikocheni.
Yeah.
Ah, Doto inaitwa?
Cha ziada kwa hapa Dar es Salaam tunafanya deliver kokote yani.
Kokote tunapeka delivery.
Yaani uwe Kigamboni, uwe wapi, uwe Kimbii.
Yeah, yes. Uwe wapi wapi tunafanya deliver bure kabisa.
Sasa mkurugenzi, katika duka letu hili Upscale Shop, nini Upscale nini?
Yes. Upscale Shop Mikocheni.
Upscale Shop.
Shop Mikocheni.
Nenda mshamba usiniangalie. Tuna vitu vingi, njoni muone. Njoni muone. Eh bwana, hawa watu ni kiboko. Unaona mradi huu? Huu wote ni mradi Upscale Shop. Hivi vyote vitu ni original.
Kuna hivyo
Kuna hivi, ngoja nimeona hii hapa mashine kali sana.
kuna vitu vya mazoezi pale viko pale.
Ngoja, hii mashine ya nini ni?
Hiyo inatengeneza pasta hiyo.
Natengeneza pasta.
Yani tambi tambi kwa Kiswahili.
Tambi kwa Kiswahili. Jamani, watu wana vitu vingi, cheki mabeseni, mavitu kibao, maopena. Jamani, vyombo hivi hapa vya kwa, yani jamani, matajiri, vyombo vyenu vya kukaa kwenye nini masink table ya kishua shua.
Vyombo. Yes.
Mfike hapa Upscale Shop mtuone majagi.
Kuna coffee maker ili upande umeona? Hizi unatengenezea kahawa.
Sasa hivi ndio venyewe stars, unamficha nani wewe? Oya matajiri.
Yani kahawa zile.
Wale wanaofungua sio.
Unajua cappuccino nini?
Yeah.
Yes, unatengeneza.
Jamani, wale wenye migahawa, restaurant, vitu hivi hapa. Hii ndio mashine za kutengenezea kahawa, za kutengenezea cappuccino, za kutengenezea hii nini?
Upande. Hizi zote mashine za kutengenezea kahawa, design mbalimbali. Pasta hizi.
Kumbe kila design yake, kila design ya nchi ipo hapa.
Kila design yake, kuna kila design yake. Kuna vitu vingine vya huko.
Hizi mashine za mazoezi.
Mashine za mazoezi.
Hebu washa hapo stars waone.
Kuna mashine.
Upscale Shop.
Tunajua sio gani tunapoenda.
Oya, sehemu ni moja tu jamani. Angalia mall ili watu tulivyowekeza. Jamani mje. Kama una pungufu ya hela, una pungufu ya nini, unataka ushauri, fika Upscale Shop Mikocheni tukupe ushauri.
Umewasha.
Sisi ndo kila kitu. Chukua naye vitu kaanze maisha mapya. Wale wa mikoani Mwanza, wapi, Singida, Shinyanga, vitu hivi hapa. Hizi zote mashine za kutengenezea kahawa, za kutengenezea nini umesema ustaz?
Hizo za kutengenezea kahawa zote cappuccino.
Cappuccino.
Yes, tuna
Sawa, tuko tunazo mashine za aina mbalimbali kila nchi. Fika utuone sisi. Na huku nimeona vitu vingi vya mazoezi nini?
kuna zipo za kubeba vyuma kwanza hujatubia malizia.
Mabausa.
Kuna mabausa, yes.
Doto yule aliyepigwa yule.
Kuna
Tulia, bado ninao. Oya, wewe uliopigwa kwenye kamari.
yes.
Na mimi sasa nakuja na kutoa meno, weka pembeni. Jamani, wale ndugu zangu wa kupima uzito, mazoezi, vitu original hivi hapa.
Is it yes?
Vinapatikana kwa bei rahisi tu. Maduka yako mengi ya hivi vitu.
Tena kwa bei rahisi sana sana.
Lakini fika kwetu tukupe bei rahisi. Wale ndugu zangu wa majimu, vitu hivi hapa.
Dumbbell
Madambe yote.
yote.
Ustaz kubeba uwezo.
Benchi, benchi, benchi.
Benchi ili hapa, madambe haya hapa. Madambe haya.
Yeah.
Oya, nyi watu wa miruzi, madambe haya. Njoeni mkaze miruzi. Madambe haya hapa tuko Upscale Shop Mikocheni, opposite na kwa Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Fika utuone. Ndugu zangu wote wa jimu sasa hivi mnione. Vitu hivi natupa bei yake, yani natupa. Panga wewe.
Tuna baskeli vile vile. Baskeli ya hii hapa, baskeli ya mazoezi, yes.
Zote baskeli ziko wapi? Hizi hapa, baskeli za mazoezi.
Yeah.
Oya, yani ndugu zangu mnaoniangalia wajimu njoeni haraka. Panga wewe bei. Panga wewe bei, mashine hizi hapa za kukimbia, madambe hapa yenyewe original, kila kitu tunacho.
Panga wewe bei.
Panga wewe bei, mabausa, njoeni wadogo zangu. Pangeni nyie bei. Hii ndio Upscale Shop Mikocheni. Ni sisi tu.
Yes.
Twende ustazi, vitu ni vingi tunavyo.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi haya.
Hii nini?
Watu hivyo wale wa swimming wa mazoezi ya kuogelea. Tuna boti.
Hiyo ni boti.
Yes, tuna boti za nini? Za kufanyia michezo kwenye baharini, ya kuteleza baharini, yes.
Michezo ile ya kuteleza baharini. Haya jamani, wale ndugu zangu mnajifanya maswimming nini?
Yes, tuna swimming pool.
Wale mnaendaga kwenye maboti, vitu vya.
Tuna swimming pool za kutengeneza za watoto.
Zipo swimming pool za kutengeneza za kuweka nyumbani.
Za kuweka nyumbani tu.
Ziko wapi hizo?
Ipo zipo.
Hivyo ndo vitu muhimu, kwa sababu mambo kidigitali. Ziko wapi hizo swimming pool za kuweka nyumbani watoto? Bwana, vitu ni vingi katika duka letu.
Hebu we
Karibu tajiri. Karibu tajiri.
leta nini?
Karibu tajiri. Karibu tajiri. Oya, tajiri huyu kaja kupata vitu vya michezo. Si unajua kifua, jimu nini? Ndio inavyotakiwa. Shukrani sana tajiri.
Asante tajiri.
Shukrani sana tajiri.
Kwa maana kabisa.
Haya. Bwana, hii sehemu ni balaa. Chekini jamani.
Njoo huku mwana, njoo huku, njoo huku mwana.
Tuna mashine za nini? Ba duka kubwa hili.
Hebu angalia watoto simuona wanavyogelea.
Matajiri, hii hapa.
Sasa hii ipo ndogo, ipo na kubwa wake.
Hii gym ya nyumbani. Ipo kubwa yake.
Eh, ipo kubwa. Sema hapa hatuja display.
Kwa hiyo gym ya kutengeneza ya nyumbani tu.
Hizi ndogo ndogo tu za nyumbani.
Swimming.
Eh, swimming kubwa na ndogo zipo. Kwa size tofauti tofauti.
Hakuna duka lolote Tanzania nzima vitu hivi viko hapa tu.
Eh. Vitu vya Ulaya vyote, yani vyote ni vya Ujerumani.
Vyote vya Ujerumani.
Eh, sio vya hivyo.
Kwa hiyo mtu anaweza kanunua anajaza maji uani kwake na watoto swimming pool.
Maji safi. Ipo kuogelea watu zaidi ya tano. Tuna mabegi mengine.
Mabegi haya hapa haya, hiyo sawa. Mabegi seti nzima hii. Mseme nyie jamani.
Begi hizi.
Vitu hivi ni nini? Ah, kama majiko.
Hizo bwana ni hiyo wale ambao hawapendi mafuta kupika chips kwa mafuta, air fryer.
Eh. Lete hiyo ndo nzuri. Hii wala usiopenda kupika chips kwa mafuta.
Yes.
Inaitwa air fryer.
Eh.
Jamani, hii ndo air fryer hii. Kwa ndugu zangu wenye kisukari kama mimi hamtaki chips kwa mafuta, hii hapa.
Eh. Zipo.
Eh, zinapatikana hapa kwetu Mikocheni.
Eh.
Mikocheni nini?
Upscale Shop Mikocheni.
Upscale Shop Mikocheni.
Karibu na Mwalimu Nyerere.
Mikocheni.
Yes.
Karibu na Mwalimu Nyerere. Njoo ustazi, una vitu vingi ustazi, hadi umekuwa mvivu.
Yeah.
Unatengeneza mikate.
Ah, hebu fungua hiyo unatengeneza nini?
Mkate.
Wewe kumbe una akili sana.
Mikate. Bread maker.
Black nini?
Bread maker, bread maker.
Bread maker.
Oya, black blade ni black sema,
Bread maker.
Inakanda, inaumua, inatoa mkate, inakanda yenyewe inaumua yenyewe.
black make. Oya, hii inaamua mkate.
Eh, bwana hii ni bread maker. Hii bwana nyumbani pale asubuhi
Inakanda.
Eh, eh.
ukiamka, faster unatengeneza mkate wako unakula unaondoka.
Ah, bwana ustazi, mimi sitaki vitu hivyo bwana.
Eh. Sio watu wanakanda unga kwa miguu, watu wanakanda unga kwa miguu ndugu yangu.
Unajua una swali bwana, swala tano. Kweli?
Oh, sasa inabidi hey, bread maker kutoka Germany.
Kwa hiyo hii ndio imekuja black ni black sack. Black mix kutoka Germany, black mix medium.
Eh, hii ni medium. Eh.
Haya jamani, sehemu hivi vitu
Mwenyewe tu unatengeneza unaondoka.
asubuhi unawahi.
Asubuhi una faster unatengeneza unaondoka.
Ustazi, hivi vitu ndio vinatakiwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Haya, umeona?